Na mtazamaji wa Thamarat TV popote pale ambako unaendelea kufuatilia yale yote ambayo yanajiri kupitia Thamarat TV kwa siku ya leo, tukiwa katika shule ya Kinondoni Muslimu hapa jijini Dar es Salaam, ambako kuna uzinduzi wa mafunzo ya kompyuta kwa walimu, lakini pia kwa viongozi wa dini ya Kiislamu. Ufunguzi huu ambao utafanyika hapa katika shule hii ya Kinondoni Muslim jijini Dar es Salaam, na anayetarajiwa kufungua mafunzo haya si mwingine ni Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar bin Ali bin Zuberi wa Mbwana, ndo ambaye atayefika hapa kwa ajili ya kufungua mafunzo hayo rasmi ya walimu wa Kiislamu Tanzania, lakini pia ikiwa yanasimamiwa na mkufunzi Harithi Nkusa. Tuungane pamoja katika yale yote ambayo yatakuwa yakijiri katika viunga hivi, lakini pia tutakuonyesha yale yote ambayo yataendelea kujiri katika viunga hivi. Mimi naitwa Omar Salum, lakini kikubwa ni kwamba kama bado haujasubscribe channel yetu, basi fanya hivyo katika maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe, bonyeza hapo, kuna kikengele chekundu kitakuja. Baada ya kikengele hicho, hakikisha pia unabonyeza kikengele hicho ili basi uweze kupata notification zote ambazo zitakuwa zinaendelea kujiri kupitia Thamarat TV. Ukiona alama kikengele imevimba, basi ujue tayari utakuwa umeshakuwa mwanafamilia wa Thamarat TV. Karibu tuungane pamoja mpaka pale ambako nitasema bye bye katika maeneo haya ya Kinondoni Muslim.
Ipanga ifanyike. Kwa hiyo walioisimamia hii program tuwashukuru kwa niaba ya programu yenyewe, Sheikh Harith Nkusa na juhudi za Sheikh Juma na wengine wote ambao wamenyosha mkono katika kuhakikisha kwamba hii program inakamilika. Makusudio makubwa ya program kama hii si kwa ajili ya hapa Dar es Salaam peke yake, lakini kwa ajili ya Tanzania nzima. Na makusudio makubwa ya kuanzishwa mpango huu ni yale yale makusudio tulikuwa tumekusudia kuanzisha kitu kinachoitwa Darul Maarif. Darul Maarif ndio ina contain vitu vyote hivi, ikiwemo hii program ambayo ipo hapa. Na makusudio yake ni kutaka kuondoa ule mwimbo au kasida inayosomwa na kuimbwa siku zote kwamba Waislamu hatupendi kusoma. Tuna programu ya lugha ambayo nimeipanga. Tuna maana ya zile lugha za nje, lugha za kigeni, Kiswahili kingine kama Kiingereza, Kifaransa, naona tuna Kiarabu cha kuzungumza hiki, maana Viarabu viko katika mafungu mengi. Kuna Kiarabu cha kiilmu ambao tunacho katika vitabu na katika kusomesha na nini, ni kigumu sana Kiarabu kile. Alafu kuna Kiarabu cha kusema mukassara. Kisha tuna programu nyingine ya tatu, maana kila programu moja inajitegemea, kama hii ya kompyuta ya IT, lakini tumesema kuna programu ya mambo ya lugha, kadhalika tuna programu ya elimu ya sekondari kama ile ya miaka miwili ile, mwalimu inaitwaje ile? QT. Ile QT.
Mtazamaji wa Thamarat TV, huyo ni Mufti wa Tanzania kama ambavyo umeweza kumsikia katika uzinduzi huu wa mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa dini ya Kiislamu. Lakini pia miongoni mwa wale ambao waliweza kufika hapa ni shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim, naye aliweza kufika katika mafunzo haya, lakini pia aliweza kufika katika uzinduzi huu wa mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa Kiislamu Tanzania. Lakini pia aliweza kuzungumza mengi na kuwaasa nini ambacho wanatakiwa kukifanya, lakini aliweza kuizungumzia pia ni namna gani unaweza kuitumia teknolojia katika ufundishaji. Alhadi Musa Salim, shekhe wa mkoa wa Dar es Salaam, huyo hapa tumsikilize.
Mheshimiwa Mufti ni baraka yetu Waislamu wa Tanzania, lakini pia ni baraka kwa Watanzania wote. Siku zote amekuwa akitulea na kutuongoza katika umoja sisi kama Waislamu, lakini pia kuwa na mahusiano mazuri hata na wasiokuwa Waislamu. Ametuongoza tuachane na tofauti zetu mbalimbali, tujenge umoja wetu wa umma wa Kiislamu. Huyu ndiye mufti ambaye Waislamu wa Tanzania walikuwa wanausubiri, na walillahi alhamdu tumempata na tuko naye. Niwaombe sana maimamu wenzangu, tutumie baraka yake, tumtumie mufti, tutumie nyota yake ili tufaidike. Na sisi sote tumekosheka kutokana na baraka yake. Baraka yake imetusafisha sote, na kila mtu sasa anaonekana yuko vizuri na anafaa kwa sababu ya baraka zake. Mheshimiwa Mufti, maimamu hawa mimi nilianza nao na nimeshiriki nao katika kozi mbalimbali na kuzitambua. Tulianza na maimamu kule, tumekwenda tumefungua, tumeshirikiana nao katika maeneo mengi, na leo wako hapa na utawakabidhi vyeti kwa ajili ya kuhitimu mafunzo yao ya kompyuta. Jambo hili walikuwa hawanalo maimamu, walikuwa wanacheza na kompyuta nyingine zile za Saatul Khabar, kila mtu anazijua zile, lakini hii nyingine, Mwenyezi Mungu ambariki sana hali. Nihitimishe kwa kusema moja, kwamba Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, kwa niaba ya Mufti ni waalike, linatimiza miaka 50. Lilisajiliwa rasmi tarehe 17 Desemba mwaka 68. Tukifika tarehe 17 Desemba mwaka huu 2018, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA linatimiza miaka 50. Mheshimiwa Mufti ametuelekeza kwamba miaka 50 isipite bure, lazima tufanye jambo la kuonyesha kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa miaka 50 hii. Kwa hiyo niwaalike tarehe 17 kutakuwa na sherehe kubwa ambayo ndiyo siku ya kilele ya tarehe ya kuzaliwa kwa baraza hili, kwa maana ya kusajiliwa. Tunawaalikeni nyote kama mlivyo katika kilele cha shughuli hizo ambazo zitafanyika Dar es Salaam. Zitafanyika Dar es Salaam katika viwanja vya Mnazi Mmoja pale, insha Allahu Taala. Kila mmoja aliyoko hapa, kama mnampenda mufti kweli na mnamkubali mufti, naomba maimamu wote msikose siku hiyo.
Bila shaka utakuwa umekwisha kupata mengi mazuri kutoka kwa viongozi wetu wa dini akiwemo Mufti wa Tanzania, lakini pia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam Alhadi Musa Salim. Miongoni mwa wale ambao waliweza kutunukiwa vyeti vya kompyuta ni wanafunzi ambao wamehitimu katika chuo cha Al-Haramaini. Basi miongoni mwa wale ambao waliweza kukabidhiwa vyeti vyao nao waliweza kudhihirisha furaha yao na mengi juu ya wale ambao bado hawajajiunga na mafunzo ya kompyuta. Basi tumsikilize au tuwasikilize miongoni mwa wale ambao wameweza kufuzu mafunzo haya ya kompyuta, nini ambacho wanatuambia, lakini wosia wao kwa wale ambao bado hawajajiunga na chuo cha kompyuta Al-Haramaini.
Kwa jina naitwa Sharifa Adam Liuba, ni mwanafunzi kutoka katika chuo cha kompyuta au chuo cha ualimu Al-Haramain ambacho kipo pale Kariakoo gerezani. Kiukweli nimevutiwa sana na mafunzo haya, na mimi mwenyewe nilipoona lile tangazo kwa mara ya kwanza niliweza kuhamasika na kuvutiwa niende nikajiunge katika hicho chuo cha kompyuta, kwa sababu umri wangu wa kusoma ulishapita na hapa nilipo nimeolewa, lakini kutokana na ile hamasa nilivutika kwenda katika chuo cha Al-Haramain cha ualimu au cha kompyuta, kwa sababu niliona muda bado upo na elimu siku zote haina mwisho. Kikubwa ninachopenda kuwaasa wenzangu wanawake wenzangu ambaye ameolewa, hajaolewa, au ambaye ameshakata tamaa na maisha kusema mi mkubwa, sijui mimi, sijui mzee, asikate tamaa. Kikubwa ni kwenda katika chuo cha Al-Haramain, chuo cha kompyuta, kwenda kujifunza ili upate kujiendeleza katika maisha yako, au upate kufunuka, yani ubongo wako upate kuendelea kufikiria vitu vingine tofauti. Alafu isitoshe katika chuo cha Al-Haramain au chuo cha kompyuta nimejifunza vitu vingi sana.
Kwanza ufundishaji wao ni bora, afu isitoshe una maadili ya Kiislamu, unaweza ukajistiri vizuri. Kwa hiyo kikubwa nachowahusia wenzangu, waende katika chuo, sio chuo cha Al-Haramain tu, yapo matawi mengi, wanaweza wakaenda wakajiandikisha, wakajiunga na mafunzo, wakazidi kuhamasika zaidi, yani wakazidi kupata faida zaidi hapo baadaye. Yani kiukweli umeniuliza swali zuri sana. Yani elimu niliyoipata, kwanza nashukuru kwa kupata elimu hii. Nitakwenda kuwahamasisha wenzangu vile vile.
Naitwa Mohamed Juma Ndangara ni mratibu wa mafunzo ya kompyuta. Nashukuru alhamdulillah, tumeyapokea vizuri na steady tuliofikia, tumefikia steady mzuri. Awali ya yote na hakuna budi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na katika ufanyaji wa kazi, utekelezaji wa masomo haya, of course nimeyapokea vizuri na nimefanya vizuri kama inavyosomeka katika CV zangu nyingi sana nimepata A. Na hali kadhalika katika ufanyaji wa kazi kuna programu chungu mzima zilizofanyika. Kuna programu ya kwa mfano, kuna Microsoft Word, matumizi ya kiofisi nilikuwa sijui, lakini sasa hivi nafahamu vizuri. Kuna Microsoft Publisher, ya maana kwamba utengenezaji wa vitambulisho mbalimbali, na hiyo kadhalika nimefanya vizuri. PowerPoint kutengenezea matangazo aina mbalimbali tofauti tofauti, inshallah na baadhi ya programu zingine za ndani. Nashukuru nimepokea vizuri. Kwa kweli mwitikio ulikuwa mzuri, lakini wakati nataka niende nilivyodiriki kuiendea programu hii nilikuwa najiuliza, hivi kweli kompyuta mimi nitaweza kuidiriki vizuri, kuifanyia vizuri? Lakini mashallah sahul khairi, nimefanya vizuri, nikaipokea vizuri kiuhalisia. Hali kadhalika tunaingia katika utekelezaji. Nasema hivi hii programu hususan kwa walimu wa madrasa na maimamu popote walipo, nawaomba sana wajitokeze kwa hali na mali kuishughulikia programu hii na kuweza kuifanyia kazi yao kiufanisi katika sekta yao maalum, misikitini, madarasi. Hali kadhalika kama unavyonijua mimi mwenyewe ni mwalimu wa madrasa na nitaiendesha vizuri kwa kutumia programu hii. Wale ambao wanakuwa wazito kujitokeza kufuata masomo haya, basi wajitokeze kwa wingi waweze kuifuata, ya maana kwamba tunaikubali projekti mzima ya mufti kuwafikishia kwa namna moja ama nyingine wanafunzi wangu, hali kadhalika na nje ya wanafunzi.
Mtazamaji wa Thamarat TV, ni kushukuru sana kwa kufuatilia yote ambayo ameweza kujiri katika shule ya Kinondoni Muslim jijini Dar es Salaam kuhusiana na uzinduzi wa mafunzo ya kompyuta kwa walimu wa dini ya Kiislamu hapa nchini Tanzania. Kama ambavyo umeweza kumsikia Mufti wa Tanzania akiwaasa walimu, lakini pia Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam umeweza kuzungumzia. Bila shaka pia umewasikia wale wanafunzi ambao wameweza kutunukiwa vyeti ambao wameweza kuhitimu katika chuo cha ualimu Al Haramain jijini Dar es Salaam. Mimi nikushukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi, lakini kusihi kitu kimoja, kama bado hauja subscribe channel yetu, basi fanya hivyo katika maandishi mekundu hapo katika video yako hii ambayo unaitazama, kuna maneno mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Bonyeza neno subscribe, afu itatokea alama ya kikengele. Bonyeza pia kikengele hicho kwa ajili ya kupata notification zote juu ya yale ambayo yatakuwa yakiendelea kujiri kupitia Thamarat TV. Mimi sina la ziada, naitwa Omar Salum. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi, lakini endelea kufuatilia Thamarat TV kwa mengi mazuri.